Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ya Kenya imechapisha rasmi jina la naibu rais William Ruto katika gazeti rasmi la serikali kuwa rais mteule. Katika toleo la gazeti hilo la Agosti 16 mwaka 2022, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati ameeleza kuwa Dr. Ruto alichaguliwa kihalali kwa mujibu wa mahitaji ya katiba ya sasa. Chebukati ameeleza kuwa Dr. Ruto na naibu rais mteule Rigathi Gachagua sasa watakuwa na mamlaka kuendesha shughuli za serikali ya Kenya baada ya kuapishwa. William Ruto na Rigathi Gachagua wamechaguliwa kihalali kama rais na naibu rais mtawalia wa Jamhuri ya Kenya. Hii ni baada ya kutimiza mahitaji yaliyoko kwenye kipengele cha 138 kifungu cha 4 cha katiba wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika Jumanne Agosti 9 mwaka 2022. Chebukati akasema wakati IEBC ikitoa tangazo hilo, Raila Odinga wa Azimio la Umoja ambaye alishika nafasi ya pili kwa kupata kura milioni 6.9 amekataa matokeo yaliyompa ushindi Dr. Ruto na ametangaza kutumia njia za kisheria kuyapinga. Odinga amesema kuwa matokeo hayo yana kasoro, lakini mwenyekiti wa IEBC aliamua kutumia mamlaka yake vibaya kumtangaza mshindi. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike kwa kupata taarifa za ndani na nje za kitaifa na kimataifa.